Kutoka kwa mama Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee mama huyu, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie amesema, inna atyaba ma akala rajulu. Sikiliza maneno yenye hikima na busara. Mtume anasema inna atyaba, hakika kile kizuri zaidi, hakika kile kinachopendeza zaidi, hakika kile ambacho ni kitamu zaidi, ma akala rajulu, anachokula mwanamume, min kasbihi, ni kile ambacho kinatokamana na chumo lake, ni kile ambacho kinatokamana na jasho lake. Kitu kizuri ambacho unachokitumia, kitu kizuri ambacho unachokula, kitu kizuri ambacho unachovaa ni kile ambacho umekitolea jasho. Angalia mfano leo, pesa yako ambayo umekwenda kuitolea jasho, umekwenda ima kwenye kampuni ukaomba kibarua, ukabeba mitungi ya mafuta, ukabeba mifuko ya smiti, ukabeba mifuko ya unga. Wallahi, pesa ile unapokuja kulipwa, ukipewa ukiwa unaila ile pesa, unahisi furaha, unahisi faraja. Kwa sababu gani? Ni jasho lako lile, na huwa unaitumia kwa hikima na busara. Kwa nini? Unajua uchungu jinsi gani umeupitia kwenye kuitafuta pesa ile. Lakini ikiwa mathalan amekuja mtu shekhe akakwambia, ndugu yangu vipi bwana, za siku nyingi bwana, alhamdulillah, mambo yanaendeleaje? Ndugu yangu, maisha ndo hayo hayo ya kuungaunga ndugu yangu, leo twapata, kesho ndio hivyo, alhamdulillah, twamshukuru Mwenyezi Mungu. Chukua basi 20,000 hii utatumia na wanao. Wallahi wa billahi, na niko juu ya mimbar, pesa ile utakapoitumia huionei raha, pesa ile utakapoitumia huionei uchungu. Kwa sababu gani? Hukuitafuta wewe, waionea uchungu gani? Huwezi kuionea uchungu. Kwa hiyo Mtume anasema inna atyaba ma akala rajul, hakika kile kizuri alichokula mwanamume, min kasbihi, ni kile kinachotokamana na jasho lake na chumo lake na kutafuta kwake. Wa inna waladahu, na hakika ya mtoto wake, min kasbihi, ni miongoni mwa chumo la mzazi, ni miongoni mwa chumo la baba. Usikae wewe mtoto ukasema ya kwamba unazo, baba yeye alitumia za kwake zikaisha bwana, leo asitusumbue bwana, aache na sisi angalau tuspendi na pesa zetu bwana, kaa piga ufukara wako huko na mama shamba. Hayaendi hivyo baba. Wewe kumbuka ulisomeshwa, kumbuka ulilishwa, kumbuka ulivishwa, uliwekwa sehemu nzuri. Mama baba hawakuwa tayari kukuona hata kichwa kinauma. Kichwa kikiuma wanahangaika, hawapati usingizi. Wallahi, mpaka inafikia mahala unakuja kuwa na kazi nzuri. Isifikie mahala ukasema siwajui kuanzia leo. Hapana, wewe ni chumo la wazazi wako. Anta wa maluka li abik, wewe na mali yako vyote ni vya baba yako. Kwa hiyo usije ukakaa ukasema ya kwamba baba sifai kumwangalia. Ikiwa baba na mama wote ni mafukara, wote ni masikini, basi wewe unatakiwa usimame imara katika kuwalisha, kuwavisha, kuwapa makazi yaliyokuwa bora wazazi wako. Hadithi imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 1358. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 3528. Waqala Ibn al-Mundhir, amesema Ibn al-Mundhir, ajma ahlu al-ilmi, wamekubaliana maulama ala anna nafaqata alwalidaini alfaqiraini, ya kwamba jambo la kuwahudumia wazazi wawili ambao ni mafukara masikini, alladhaini la kasba lahuma wala mala, ambao hawana chumo, ambao hawana kazi, au ambao hawana sababu ya kupata pesa wala kumiliki mali, wajibatu, ni lazima, fi mali lwaladi, katika ile mali ya mtoto.
Ikiwa mathalan wazazi wawili hawana chochote, mafukara, masikini, basi inatakiwa wewe mtoto ndio uwahudumie wazazi wako, kwa sababu hii ni lazima na ni miongoni mwa wema, miongoni mwa ihsan kuwafanyia wazazi wako wawili. Nenda kwenye kitabu Al-Ishrafu ala Madhahibi Lulama, kitabu nambari 5, kurasa 167.